Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana ushauri, elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia mada ambayo inahusu utando mweupe mdomoni. Tatizo hili linasababishwa na nini? Tatizo la utando mweupe mdomoni ni tatizo ambalo linawasumbua baadhi ya watu. Na shida hii mara nyingi utando huu huweza kuonekana katika maeneo mbalimbali ya mdomo. Mfano, kwenye pembe ya lips za mdomo, kuzunguka lips zote, ndani ya mdomo au kwenye ulimi. Je, chanzo cha tatizo hili ni nini? Ziko sababu mbalimbali ambazo huchangia tatizo hili, na miongoni mwa sababu hizo ni pamoja na hizi. Namba 1, maambukizi ya fungus kwenye mdomo, ambapo kwa kitaalamu hujulikana kama oral candidiasis. Baadhi ya watu hupata shida hii baada ya kupata maambukizi haya ya fungus mdomoni kwa njia mbalimbali, ikiwemo njia ya kushiriki tendo la ndoa au kushiriki mapenzi kwa njia ya mdomo. Baada ya kuhamisha maambukizi ya fungus kutoka sehemu ya ukeni kwenda kwenye mdomo, maambukizi haya huweza kujionyesha au huweza kuambatana na dalili hii ya kutokwa na utando mweupe mdomoni. Mwanaume anaweza kuanza kukauka lips za mdomo, kupatwa na shida hii ya utando mdomoni mweupe na kadhalika. Lakini sababu nyingine, wakati mwingine utando huu mweupe mdomoni hutokea kama povu jeupe, ambapo mate yako mwenyewe ndio hutengeneza hili povu kama dalili mojawapo ya tatizo la mdomo kuwa mkavu sana, au tunasema dry mouth. Kwa hiyo ni miongoni mwa sababu ambayo pia huweza kuchangia hali hii. Lakini pia tatizo hili huweza kuonekana kwa watu ambao wenye tatizo la kifafa, yani epilepsy, pamoja na matatizo mengine ambayo yanashabihiana na tatizo hili la kifafa. Lakini pia sababu nyingine huweza kuwa ni maambukizi ya vimelea vya magonjwa mbalimbali kama vile virusi, bakteria na kadhalika. Wako virusi jamii ya rabies ambao hutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Moja ya dalili kubwa ya mashambulizi ya virus hao jamii ya rabies ni pamoja na mtu kupooza misuli kwenye koo, yani throat paralysis, hali ambayo hupelekea mtu kushindwa kumeza kitu, lakini pia kuongeza au kuongezeka uzalishaji wa mate mdomoni. Uzalishaji wa mate mdomoni kwa kiwango kikubwa ndio hupelekea mate haya kutoka nje ya mdomo kisha kuchanganyika na hewa ya oksijeni, kwani mtu hawezi kuyameza. Mwisho wa siku hutengeneza utando huu mweupe kwenye mdomo. Lakini sababu nyingine pia ambayo huweza kuchangia tatizo hili ni upungufu wa kinga mwilini. Watu wenye magonjwa ambayo yanahusu upungufu wa kinga mwilini kama vile saratani, kisukari, maambukizi ya ukimwi au mama mjamzito huweza kukutana na shida hii pia ya mdomo kutengeneza utando mweupe. Lakini pia ziko sababu zingine ambazo kwa kawaida huweza kuchangia tatizo hili. Sababu hizo ni pamoja na maambukizi ya bakteria, matumizi ya pombe au tumbaku, lakini pia kuna upungufu wa vitamins kwa kiwango kikubwa. Hapa nazungumzia vitamini mbalimbali kama vile vitamini B pamoja na madini mwilini. Kwa hizi ndio sababu ambazo kwa kiasi kikubwa huweza kuchangia tatizo hili. Kumbuka, matibabu ya shida hii ya utando mweupe mdomoni hutegemea na chanzo chake. Hivyo kama una shida hii, hakikisha unaongea na wataalamu wa afya kwanza ili kupata msaada. Lakini kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante.